Unapopata nafasi ya kumsaidia mtu, msaidie kwa uwezo wote ulionao. Msaidie kwa uwezo wote ulionao. Unajua ni vizuri sana kuwatanguliza wengine kuliko kujitanguliza sisi wenyewe binafsi. Na si kila mtu unayemsaidia lazima atakusaidia. Unapaswa kulielewa hili kwa sababu watu wengi wanapowasaidia watu huwa wanategemea kwamba na wao kwa namna moja au namna nyingine baadaye hawa watu waliowasaidia waje wawasaidie, lakini sio kila mtu unayemsaidia anapaswa kukusaidia. Na maumivu mengine tumeyasababisha sisi wenyewe kwa kuweka mategemeo au matarajio sehemu ambayo hatukupaswa kabisa kuweka matarajio. Kwa hiyo unapotegemea kusaidiwa na mtu ambaye unamsaidia, ni dhahiri kwamba unategemea kuumizwa kusikokuwa na sababu ya msingi. Unapomsaidia mtu msaidie, usitegemee kusaidiwa. Ni vizuri kuwasaidia wengine wasonge mbele zaidi, kwa sababu unavyowawezesha wengine kusonga mbele ndivyo Mungu naye huwa anaachilia watu ambao watakusapoti wewe kwenda sehemu nyingine. Nobody will be responsible for whatever happened in your life. Hakuna mtu ambaye atahusika kwa chochote ambacho kinatokea kwenye maisha yako. Wewe ndiye utakayekuwa responsible. So you have to take 100 responsibility of your own life so as you can get success. Kwa hiyo ili ufanikiwe, unatakiwa kuchukua uhusika wa moja kwa moja wewe mwenyewe. Sasa kuna wazazi ambao wanawasomesha watoto wao, lakini wakati wanawasomesha wanasahau kwamba kuwasomesha au kuwasaidia watoto wao ni majukumu walionayo, ni kati ya majukumu ambayo mzazi anapaswa kuwa nayo. Kwa hiyo mzazi anamsomesha mtoto kwa lengo kwamba baadaye mtoto aje amsaidie mzazi. Sasa anasahau kwamba yeye wakati anamsomesha mtoto, labda mpaka mtoto amefikia uwezo wa kujitegemea, mtoto labda ana miaka 25, wakati huo mzazi ana miaka 50. Sasa kama mzazi umefikisha miaka 50, ulishindwa kuweka mipango mikakati ambayo itakusaidia wewe mwenyewe kujiwezesha, lakini unataka usaidiwe na mtoto ambaye ana miaka 25. Huoni kama kuna utofauti? Yaani wewe umeishi miaka 50, umeshindwa kujisaidia mwenyewe, lakini unataka mtoto ambaye ana miaka 25 akusaidie wewe, wakati mtoto huyo ambaye unataka akusaidie yeye pia ana malengo yake na anakuja kuwa na kizazi chake. Kuna mwendelezo hapo. Kwa hiyo ni vizuri kila mtu kuwa responsible na maisha yake, kuchukua uhusika wako wewe mwenyewe, ili usije ukafikia hatua ukapata maumivu ambayo haukuyakusudia. Sina maana kwamba watoto hawapaswi kuwasaidia wazazi wao, hapana. Watoto wanapaswa kuwasaidia, lakini wazazi hawapaswi kuweka mategemeo ya kusaidiwa kwa 100%, kwa sababu huyu mtu pia atakuwa na majukumu ambayo yamemkumba. Kwa hiyo kuna watu ambao wameishia tu kurithi majina ya ukoo. Labda mtu anaitwa Peter Jackson Idi kwa mfano, mimi ninarisi jina la Jackson, lakini hakuna ambacho wazazi wamekiandaa mtoto ambacho anaweza akarithi. Lakini wanasema mzazi mwema huandaa urithi kwa ajili ya watoto, hata watoto wa watoto wake. Kwa hiyo ni vizuri kujiandaa kwa wakati ujao. Tusikae tu kutegemea kwamba kuna watu watatusaidia, watatusaidia, watatusaidia. Wasaidie watu ukiwa hautegemei kusaidiwa. Asante kwa kunisikiliza na kutakia wakati mwema.